Mwaranaje? Ehe, mimi ni mwanaharakati wa Kipini West Ward. Kwa majina anaitwa Godhana, mzee wangu anaitwa Jaluo, nafikiri ni Chumvi. Sisi wacheni leo niongee, niongee nisiongee, niongee nisiongee. Nyinyi watu wa Kipini West Ward mumelala miaka 15. Semeni mumelala miaka 15. Tumechagua maiti, tumepeleka pale bungeni kwa miaka 5 ya kwanza, tukarudi tukamchagua mara ya pili, akaingia na Daktari Gadae. Kisingizio chake akikuja ground anasema ya kwamba Gadae atampiga makofi. Sasa mimi narudi kwa siasa. Mheshimiwa Adam, wazee wa Odole, ninawaomba sana mababa zangu muvuke kule pande ya pili. Nafikiri mambo ya kuoana saa hii inaendelea, intermarriage. Kama nyinyi watu wa Odole, vijana wa Odole, Gen Z, kama mumezubaa, sisi shirikisho, majenzi wa shirikisho tutawavamia sana. Sawa sawa? Sisi tutawavamia na bado tutawavamia sana sana sana. Na nyinyi mlango uko wazi, kujeni tu. Tuko na madada wazuri, mkitaka kuoa njoni. Sawa sawa? Chenye mimi nasema wazee, mkuje shirikisho, mtembee hiyo chara. Saa hii hakuna ule ukabila. Kama tunaona kuna ukabila, mimi nina mjomba wangu saa hii Esha Mramba ana mtoto ananiita mimi anko. Ukivuka kule ngambo kuna Somoe Simikaro ana mtoto huku anaitwa nani? Sawa sawa? Kwa hiyo hakuna ukabila. Mara hii huu mpira tunaucheza bila ukabila. Sawa sawa? Sisi tuko katika coalition. Saa hii tuko katika coalition. Nani ambao hamjui mzee Raila hapa? Raila si mnamjua? Si amekufa juzi. Mzee Raila 2013 alikuja na muungano unaitwa NASA wao. Sawa sawa? Huo muungano, Raila ni Mjaluo, Kalonzo ni Mkamba, Joho ni Mpwani, Mudavadi ni Mbaluya. Unaona? 2017 alikuja tena na muungano unaitwa Azimio la Umoja. Sasa ndugu yangu Adamu, tulikuwa tunamshauri mheshimiwa, hebu iga, vaa viatu vya mzee Raila. Na yeye ameiga. Chenye amechelewa tu, hii sherehe ingelikuwa kubwa sana leo kama angekuja mapema. Sawa, kama angekuja mapema kule kwetu na wazee wa Odole shirikisho kwanza, hapa ndo source, si ndio? Alafu tuende kule Kikomo, Andaraku cha Mwanamuma, tushikane. Hii serikali ya maiti miaka 15 ambayo imetudhalilisha. Kuna maiti nyingine. Yaani mimi maiti niko hapa nimelala, nimempapasa mwenzangu na najipiga sab. Wewe maiti mwingine amka. Amka, mimi nataka nipotee katika hawa binadamu, wewe amka uende uongoze wale maiti. Sasa sisi tumegundua na hatutakubali kuongozwa na maiti nyingine. Sawa sawa, maiti yenye iko na ukabila. Maiti yenye wakati wa maji, wakati wa mafuriko. Sisi tunaumia hapa na maji, watu wa Odole, Samicha, Mwanja, Kibokoni, tunaumia na maji hapa. Mtu yuko Hola, akitoka Hola anaenda Malindi, akitoka Malindi anarudi Hola. Ma MCA wale wa zile wodi nyingine wanashughulikia watu wao na mafuriko, yeye hatujali. Alafu leo anakuja anatuambia kuna hii maiti nyingine nataka niipatie, mumpigie. Kitu nyingine ya mwisho, wacha niwaambie, mimi ninasikitika sana na nyinyi watu wa Odole, hasa wale youth Gen Z wenzangu. Mzee Atole anasema shenzi sana, na mimi naambia wale majenzi wangu shenzi sana wa Odole. Kwa sababu ya kusema hivyo, leo uongozi unakuja nyumbani kwako, wewe unaupiga mateke. Mna akili nyinyi? Afala takiluna.
Nyinyi majenzi wa Odhole, wacheni niwaambie tu ukweli. Uongozi unakuja hapa katika sehemu ambayo ina shida ni hii hapa Odhole. Stima hamna, mafuriko yakija nyinyi ndio wa kwanza mnaumia na maji. Mtu yuko kule kwa mnaita guba nyinyi, mahali kavu, si ndio? Ati paka saa hii mnataka kupigia mtu mwenye yuko kwenye sehemu kavu, muache yule kijana yuko hapa ndani ya maji ambaye kila siku anasumbuka na maboti, mafuriko ikikuja, nyinyi mnasema ati asani utunu. Tunu ni nani? Kwa hiyo mimi nitakomea hapa leo. Nina historia ndefu sana. Nina rafiki yangu MCA kule bungeni. Ameniambia huyu jamaa kuanzia mmempa ubunge mara hii hakuna siku aliyokanyaga bungeni. Na sisi kama watu wa Kipini West Ward tunampenda, hatukufanya maandamano huyo jamaa tumtoe kabla ya wakati ufike. Kwa hiyo Adamu yuko hapa, sisi kama watu wa jamii hii hizi ndogo ndogo, minority, tuko na nyinyi. Njoni tuongee, tutengeze coalition, tukishamaliza tuandike agreement, tuvuke na Adamu. Sawa sawa? Asanteni sana na Mungu atawabariki.
Mwana siasa mwenzangu Adam Salim aliyetukusanya hapa na kamati yake na wazee wake waliomsupport ama waliomshika mkono kutekeleza hii sherehe ya leo. Wanakijiji wa Odhole mliosema leo ni siku ya maombi ya kijana wenu Adam, MCA mtarajiwa. Watu wa Konemasa, watu wa Chara, hamjambo nyote. Hakika leo ni siku ambayo inatakana iwekwe katika kumbukumbu katika mji wa Odhole kuzalisha kijana ambaye ameweka nia, azma ya kuwa kiongozi kutoka hapa Odhole. Watu wa Odhole hoye! Sio mjipigie makofi kwanza watu wa Odhole. Wazee wa Odhole muko? Kina mama wa Odhole muko? Vijana muko? Jifurahieni leo ya kwamba mumetoa kijana ambaye ako na azma, ameweka azma, ameweka nia ya kuwania MCA 2027 kutoka wapi? Kutoka kijiji cha Odhole. Si mseme Odhole haye! Odhole haye! Ni miaka mingi sana tulikuwa tunatarajia jambo kama hilo. Ni kweli ama si kweli? Leo mmeanza ndoto. Mmeanza kufanya nini? Ndoto. Mmeanza kuota leo. Adam Salim. Hakika ninapomjua kijana Adam Salim, aliponijua mimi Juma Gafo, saa hii wananiita mzee, lakini bado sijakuwa mzee. Nimezeeshwa na mazingira magumu ya hapa kwetu. Tumekuwa vijana wamekuwa wazee, wasichana wamekuwa kina mama ambao hawaeleweki, hawapendeki, hawana sura, kwa sababu ya mazingira magumu yetu ya hapa Odhole, hapo Shirikisho na Kipini West nzima. Maisha ni magumu, si magumu? Maisha ni magumu, si magumu? Mnajua kwa nini maisha yamekuwa magumu? Tunazeeka tukiwa vijana, na wazee wenyewe saa hii, kusema ule ukweli, si wazee wa kwamba ati wanaitwa wazee, lakini maisha ni magumu, kusema ule ukweli. Na haya maisha magumu tunajitakia sisi wenyewe, tunajitakia sisi. Wanawake wa Odhole hoye, mnajitakia maisha nini? Maisha magumu, lakini mnataka kutimiza ile ahadi ambayo tulikuwa tunasema iko siku Odhole itatoa kiongozi, iko siku Shirikisho itatoa kiongozi, iko siku Darga itatoa kiongozi, iko siku Samicha itatoa kiongozi, iko siku Mwanja itatoa kiongozi, iko siku Boromoyo itatoa kiongozi, iko siku Kibokoni itatoa kiongozi. Jameni, tumesoma, vijana wamesoma, Saa hii tuko na mawakili ndani ya Odhole. Ni kweli ama si kweli? Tuko na madaktari ndani ya shirikisho. Tuko na wasomi ndani ya humu humu mwetu tuko nao saa hii. Lakini tukisimama sisi wasomi ambao tumesoma kwa shida, mmetusomesha kwa shida, tunasoma kwa shida katika hii mazingira magumu, tunapokuambia ya kwamba tuchagueni sisi kwa sababu tunaielewa hii sehemu na tunataka kuibadilisha hii sehemu, mnatuacha, mnachagua walio mbali, mnachagua walio viongozi wenu ni kutoka Hola, Bura, Garseni, Oda, mwisho Mandingo. Si ni kweli? Hawa vijana wageni wanajua shida za huku? Hawajui, lakini ndio tunapenda hao. Narudia kwa ndugu yangu Adam Salim, hakunialika katika hii sherehe, hakunialika kwa sababu si sherehe ya siasa, ni kwa sababu ya mao. Kwa hivyo ni amealika wale ambao wangekuja kumfanyia maombi. Namkumbusha tena afanye launching ya siasa yake. Hii ameweka azma. Hii ni azma, ni kuweka nia na kuweka maombi. Nataka mshirikiane na huyu kijana kwa sababu ameweka nia na ameweka azma na akaweka maombi leo. Mumfanyie launching. Tunataka kuona ameingia katika karatasi ya kwamba sasa yeye tutampigia kura. Tunaelewana? Akishaingia pale tunakuja sasa tunasema sasa MCA wetu ni nani? MCA wetu ni nani? Ili tutumize yale maombi ambayo yamefanyika leo. Nilikuja hapa kwa sababu ninampenda Adam, ninapenda watu wa Odhole, tunapenda mabadiliko yaje hapa kwetu Odhole na shirikisho. Si sawa sawa? Hapa tuko na makosa. Kwani nikija kwa mapenzi ya kwamba nampenda ndugu yangu Adam Salim, tunapenda Odhole, tunapenda mabadiliko ya hii sehemu, nimefanya makosa? Ndio kwa sababu nimepewa kipaza sauti hapa leo. Na mimi nimekumbatia na waambia watu wa Odhole, kufeni na mtu wenu, kufeni na mtu, wacheni siasa za kupotoshana hapa. Tumetoka mbali, namwamini Adam. Na kama si Adam, vukeni hapo shirikisho tu, mtafuteni Juma Gafu. Na hakika nawaambia hii maisha magumu tutabadilisha. Nawaambia tutabadilisha haya maisha magumu. Tafuteni mifano kutoka kwetu. Tafuteni mifano kutoka sisi ambao tunatafuta haya maisha, tunapigana na haya maisha, tunafanya mambo na mnayaona. Ni kweli ama si kweli? Adam Salim proposal ngapi wamewaandikia na sasa imepata miradi hapa? Proposal ngapi amewaandikia na ameleta miradi hapa? Juma Gafu proposal mingapi amefanya huko na miradi imeingia pale? Kuna mtu Nunduru hapa amekuja akafanya ma proposal. Kuna mtu huko Garsen amekuja kuwafanyia ma proposal. Mbona mnadharau watu wenu? Tusidharau watu wetu. Kuna mwanamke hapa anaitwa Grace, leo kama angekuweko hapa na yeye tungemwambia madam umepokelewa pale Darga, hata wewe ungesimama uwe women rep, tukupigania upate women rep. Kulingana na yale ambaye ameyazungumza hapa, ingekuwa ni nyinyi wanawake wa Odhole mngekuwa mnajifahamu na mambo ya uongozi, hamngefanya madharau, hamngefanya siasa za kipuuzi, wazee hamngefanya siasa za migawanyiko. Tungeshikana wa Orma na Pokomo wa hapa maeneo haya ambayo tunapata shida sisi, tunaumia katika haya mazingira magumu, tukatoa wale viongozi ambao wanaweza wakatusaidia. Tushikaneni, tuacheni ukabila. Mimi nawasihi wazee wangu tafadhalini, si wazee wa Kipokomo, si wazee wa Kiorma. Nimekomea hapo. Adam Salim, ningekuomba ufanye launch.
Kiongozi wa mkutano huu, ningependa kukushukuru sababu ya nafasi ambayo umenipa. Mimi langu sirudii yale ambayo mmesema. Mimi yangu ningependa kusema kwamba mimi nikija katika Odhole kama jamii ya kutoka bara, mimi ni kutoka Urara, ningependa watu wa Odhole mtupatie kijana wenu. Sisi kama jamii ya bara ambao tumekuwa pale Urara, Katika miaka 15 bila chairman wangu ambaye alitangulia kuongea, tumekuwa katika harakati za kuhangaika. Na kama ni wakati wa kuhangaika, leo ndio wakati imefika mwisho wa kuhangaika. Sababu watu wa Odole, mkitupatia kijana wenu, mmezaa nyinyi, sisi hatuna budi kumshika mkono. Sawa sawa. Lingine ni hili, kura zetu za Kipini West Ward, mtu anapita na kura 1700 apitishe hapo. Kwa hivyo hata yule ambaye kwa uongozi sahihi amepita na kura 1500 plus. Je, Odole ikitupatia kura 1000, hizi zingine za juu sisi tunaziongeza? Tutaziongeza. Bila shaka kijana wetu Adam Mkombozi ambaye anakaa msituni, ambaye anakaa katika barabara haina maram, atakuwa kiongozi kupitia wewe na wewe na mimi. Asalamu alaikum. Tuongee yale ambayo tunapitia. Hatuwezi kaa katika miaka 15 tukitembea na slippers. Halo, tubadilishe, angaa tuoge kidogo, maji yapatikane, barabara ipatikane, wamama angaa wazae, sababu siku hizi watu wanafanya family planning, sababu hakuna nini hospitali, hakuna barabara kupitisha mama kwenda hospitali kuzaa, wameogopa. Halo, ndugu yangu, babangu, wewe ni kijana wangu, niko na miaka 100 ukitoa 40. Ninataka ukuwe kiongozi, naomba ukuwe kiongozi, ukomboe hawa watu wa Kipini West Ward. Ukiwakomboa, thawabu yako itachorwa kwingine, si lazima kuwe MCA tena, utatupatia mtu mwingine. Asante ndugu mwenyekiti.
Alo. Utashangaa nimeshika hii kipaza sauti, wote waliosimama hapo utadhani hii kipaza sauti haiongei, lakini hii kipaza sauti haitaki mtu mwoga. Mimi nimesimama hapa nikiwa shupavu wa wanaume na wanawake. Nimetoka pale Kilifi, lakini kura yangu nimebadilisha kwa uchungu ya hii Tana River County. Nirevushe, tuko bampa tu bampa. Kama ni women rep, Adam tuletee. Kama ni mbunge utakayesimama hapo tujue ni nani, na kama ni governor tujue ni nani, na niko na wewe bampa tu bampa, na inshallah mbele za Mwenyezi Mungu tutafaulu safari hii. Barikiwe sana.
Wakina mama, wakina baba na Gen Z, hamjambo. Nione kwanza kelele ya Gen Z hapa. Kama mnataka Adam, mnataka kumpa kura zenu. Sasa mimi naitwa Mama Halima Mwana Adam. Nafikiri hunijui na mimi sikujui. Nimetoka kitoka Vumilia na baba kina mama Vumilia. Nafikiri umesikia Vumilia wewe. Kama kina mama tunakuombea Mungu na kura tutakupa. Vumilia, tembea baba. Vumilia, tembea, hujafika bado. Hujafika bado baba. Umesema umefika lakini hujafika. Tembea na utapata kura. Tembea na utapata kura. Kwa hivyo tunakuombea Mungu, na siku ambayo tukikupigia kura Mungu akikushika mkono na ukipita, usitutupe na utukumbuke. Kule tunalala bila maji, hatuna maji. Na tumeomba sana pale, wale ambao ilikuwa iko mbele yako. Tumeimba lakini hakuna mtu ambaye ametukumbuka mpaka saa hii. Kuanzia serikali kuu mpaka chini. Mpaka baadaye wakaja wakatuita Vumilia, kuna watu wakatuita wanaishi Mayonda kule. Nasikia, lakini kwa hayo machache sina mengi. Maana kales mal simudan halkan garini achi ngonu tiyedani sila edas galle bulla tanambul. Hivi saa hii tumetoka mguu kuanzia Vumilia mpaka hapa, nani ataamini? Lakini sasa mama akilia, si mtoto tu peke yake akilia, mama anamsikiza. Lazima mama pia akilia mtoto amsikize. Kwa hivyo kwa niaba watu wavumilia na kina mama wavumilia, na kule kuna vikundi vingi ambayo tunatembea nayo. Utembee ufike ndo utaiona. Sio ati naongea hapa tu, pengine unasema mama anakudanganya. Tembea utafika.
Na utawaona. Na shukrani.
Ganaji safi jara. Jaarsi sun taa'onni kas.
Naitwa John Moleidi kutoka Vumilia. Nani anajua Vumilia hapa? Leo ni siku kubwa sababu nimeingia hapa. Hapa ni Ondole, sio? Tangu kuzaliwa sijafika hapa kabisa. Mimi mwisho wangu ni Oda. Kwa hivyo Adan ni mtu mkubwa, amenifanya nifike hapa leo. Kitu ningemuomba huyu Adan, Adan usiwe mkabila. Pale kwetu kuna kabila nyingi sana, zaidi ya kabila 20 ziko pale. Kwa hivyo jaribu cheza sana sana ufike pale tukujue, na ukifika pale usifanye mkutano na kabila moja. Pale sisi ni marafiki sote. Kisha hapa nimeona uko na kazi kubwa sana sana sana. Nimeona hapa hakuna barabara ya lami, hata naona mnateseka sana sana sana. Kwa hivyo ukiingia bunge, ukienda ukutana na wabunge na makansela na nani wote, mjaribu muweke barabara ya lami hapa. Alafu kule kwetu nako tumedhulumika. Mahali tunakaa hakuna stima. Stima inaingia huku Oda, stima inapitia kwetu nje, inakuja huku, sisi tunaona na giza. Kule kwetu ukija kufanya siasa waambie nitawekea stima, na pale utapata. Pale kuna kula nyingi sana, hakukosi kula 3,000 pale vibao viwili, pale hulala, ama kula 4,000. Ukitaka vizuri, njoo tukushike mkono tukutembeze kwa makabila zote. Naona hapa wamezoea Mpokomo na Mworuma. Tukutembeze kwa Mgiriama, kwa Mkikuyu, kwa Mkalenjini, kwa Mtaita, ueleweke. Na ukipita isiwe ni hiyo tu. Fanya kazi sana ili tukuigize mpaka term 2. Asante.
Nafikiri mimi mnanijua, naitwa Mzee Ade Abaye Kifuete Shirikisho Chairman. Nafikiri wengi sana wananijua. Wakati huyu Adam, naitwa Ade Abaye Kifuete Shirikisho Village. Mimi naitwa Mzee Ade Kifuete Shirikisho Village. Yeah. Sasa mimi sina mengi, wajua yote tumezungumza, lakini kuna mama hamjamtaja kutoka hapo. Mama ni amani. Kama hatuna amani hapa kutoka asubuhi hatungekaa, tungefumkana. Lakini kwa kuwa tumekaa, tumekula vizuri na vijana wetu, mamama wa ndugu, ni amani. Amani ndio kitu kikubwa. Kitu kingine waambia, ukabila. Tukiacha ukabila tutavuka pale ng'ambo. Tukiwacha ukabila tutavuka ng'ambo. Lakini ukabila tukiwa nao hatuendi popote. Huyu ni Mpokomu, huyu ni Mkaraji, huyu ni Mkoshoro, huyu ni Malachini, tuacheni. Huyu kijana nafikiri wakati ya mfururiko mimi nashuhudia huyu Odole, tulikuwa pamoja shirikisho. Odole amewapa boksi 10, sisi ametupatia 20. Kwa nini atupatie nani Orma? Namuuliza kwa nini ampatie 10 Orma Odole, sisi shirikisho tupe boksi 10, kwa nini? Sababu hana ukabila. Sasa huyu kijana angalia kwa mbelezo ile pale, hakuna MC yoyote ambayo amekuja, lakini yeye tunashukuru saa yote anakuja, ametoa mchango wake, tumeshukuru. Anytime yeye anakuja. Sasa Orma wazee wa Odole na shirikisho, mimi niko chonjo, waje tukae kitako, tupatane. Tunataka MCA moja, tunataka huyu kijana. Mimi huyu kijana kutoka zamani, wacha leo. Huyu kijana ile shamba yangu temu yote yuko, ananipa mengi sana, mimi nampa mengi, mengi sana. Mbuzi zake zinakaa pale shambani kwangu, mimi nazichunga huyu mwenyewe kwa sababu huyu kijana mimi nampenda sana. Sasa mimi sina mengi, kura ni kwa Adam. Mimi niko tayari temu yoyote anytime.
Asante sana mzee, naona umechemuka kabisa. Kura kwa Adam anasema. Kula kwingine lakini kura wapi? Kula kwingine lakini kura kwa wapi? Inama karibi nambare wani sied. Adamu Salimu wa maskini ya njaraya.
Njaraiya. Njaraiya. La wawari la ndege nezet. Gurkuna ndege tenizet. Watu hawana habari bana. Ha? Haya. Sasa namkaribisha mzee Abako.
اللهم اجعل ما أشاء موافقا لما تشاء كي لا يصير ما أشاء مخالفا لما تشاء، وما أنا حتى أشاء خلافا ما الله يشاء. لو جهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء، فالتف بنا فيما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.